Kamekuja geto nikafunze tai chi. Tai chi.
Tai chi. Kamekuja geto nikafunze tai chi.
Kamekuja geto nikafunze tai chi. Tai chi.
Tai chi.
Uha uha.
Tai chi.
Tai chi. Uha uha.
Jambo Squad bana, hao washikaji walishachukuaga tuzo moja kubwa sana Tanzania wakati huo, tuzo za TZ zinaitwa Kili Music Award, lakini pia wamefanya mangoma kibao kama Temana na Mimi, Disco Malapa, Manjere, Machalia Ara, Tukunyema pamoja na ngoma zingine kibao ambazo zimekuwa ni hit na zimefanya vizuri zaidi. Lakini siku ya jana wameachia dude moja la heshima kabisa linajulikana kama Tai Chi. Tukiongelea Jambo Squad tunaongelea watu watatu, ni Gasi, Bamu Msumbufu pamoja na Odi Jambo. Tuko na Bam pamoja na Odi Jambo tuko tunaongelea ngoma yetu ile kali, ngoma mpya kabisa Tai Chi. E bana wazee, mambo vipi?
Amzuka baba, mzuka sana.
Imetulia?
Bidenge sana, bidenge sedere imetulia.
Odi Jambo.
Mwe.
Tari.
Kwisha.
Baba mkubwa Bamu Msumbufu, mambo vipi?
Mzuka mwingi ni sedere bidenge bidenge sedere ni full kinyula.
Haina kwere.
Haina hata magwera, full mfululizo.
E bana, kwanza mimi niwape hongera kabisa kwa ngoma kali, dude kali. Tuwagusie hata watu kidogo basi kale ka flavor wajue kuwa Jambo Squad, hata kama mkituona tuko kimya, lakini tuko mzigoni bado tunaendelea kuwakilisha, na madude ni kibao, idea ni nyingi sana za kutosha. Tuwanukishie kidogo hapo wajue bado tupo sana tu.
Yo yo. Kamekuja geto nikafunze tai chi. Tai chi.
Tai chi. Kamekuja geto nikafunze tai chi.
Kamekuja geto nikafunze tai chi. Tai chi.
Tai chi.
Uha uha.
Tai chi.
Tai chi. Uha uha. Yeah man, yeah man.
Hatari sana. Mimi huwaga napendaga kujua kwanza idea imetoka wapi, kwa sababu design kama tunamuongelea manzi, lakini ule manzi badala ya kumfundisha hisabati imebidi tumfundishe tai chi.
Ni idea tu, unajua idea tunafanya kwa mziki wetu ukiwa una maana ndani yake. Kwa hiyo ile ni idea tu mazi. Ni nyimbo ya kimapenzi of course, tunazungumzia tai chi, lakini ni nyimbo ya kimapenzi, sio mambo ya ngumi kivile tu. Tumetumia kama tafsida tu, lakini tai chi ni nyimbo yetu tumeachia ya mapenzi ambayo tunamzungumzia mwanamke amekutembelea magetoni nini, umfundishe tai chi.
Huyo mwanamama kwa nini hatujamfundisha hisabati lakini ni tai chi?
Ukiangalia kwenye video utagundua tunaongelea nini zaidi. Yeah man. Ukitazama video utajua nini.
Abam, tumezoea Jambo Squad, ngoma zao zile. Jambo Squad wanaweza kukuambia Mamung'o, Manjere, Machalia Ara, lakini Jambo Squad wanaweza wakaja na Tukunyema, wanaweza kukuambia Temana na Mimi. Ni kwa nini this time Jambo Squad wanatuambia Tai Chi, tumfunze Tai Chi? Wameruka hadi China kabisa.
Yeah. Unajua sisi sana sana Jambo Squad ni kundi ambalo linapatikana mtaani. Kwa hiyo linatumia vitu vingi ambavyo vinapatikana mtaani. Maneno mengi ya kimtaa mtaa nini, na ukiangalia nyimbo zote ambazo tunafanya ni katika uhalisia. Katika Jambo Squad wako watu wanacheza michezo mingi. Umeona, angalia, usije ukaja ukajiona kwamba wewe ni aje, ukakaa tu vile vile unakalishwa yani. Umeona? Kwa hiyo katika ile michezo ambayo tunacheza ndio imetokea kitu ambacho tai chi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo ndani yetu, kimetuzunguka na machizi wetu wengi ambao wanakifanya. Umeona, ndio tumetumia ile neno tai chi.
Abam, kuona tuchimba biti bana, Jambo Squad hawajakaa kizembe.
Hata hajakaa kizembe, zinatoka vizuri tu. Umeona? Vitu vinatoka. Kwa hiyo katika tai chi msiogope. Relaxini, relaxini. Umeona? Kwa hiyo katika idea ambazo tunazipata kutokana na vitu ambavyo vinatuzunguka, tunavifanya, viko mtaani na baadhi ya machizi wetu, watu ambao wanatuzunguka wanavifanya. Kwa hiyo tai chi ni neno ambalo liko katika mtaa, vitu ambavyo vinafanyika.
Jambo Squad mnaachia ngoma kali kila siku back to back ya mpoi, lakini kwenye matamasha amtupi show kabisa, tuje kutazama show zenu, tuwacheki mkipigia mziki wenu live. Ni kwa sababu gani?
Unajua sio tu hivyo hatupigi, lakini katika matamasha yao wanapiga nyimbo zetu zote. Yaani wanapiga nyimbo utasema wamelipa, wametulipa yani, umeona? Hamna tamasha ambalo lolote Ambalo linafanyika kaskazini, afu eti isipigwe nyimbo, sio nyimbo moja tu, labda Mamongo, zitapigwa Tukunyema, Disco Malapama, zitapigwa nyimbo nyingi za Jambo Squad, lakini Jambo Squad hatuonekani kwenye hizo show. Na hatulalamiki sababu tunajua kuna watu ambao hawapendi kuona Jambo Squad ilipofika na inapoendelea kupiga hatua. Lakini kuna ile mkono wa Mungu tu, hauwezi kushindana na Mungu, umeona? Jambo Squad tunachoshukuru na tunafurahi, ndio maana tunaona hadi sasa hivi sisi tuko na tuna survive, kwamba tumeshaenda sehemu nyingi na tunatumiwa clip nyingi ili ujulikane wewe ni kijana kutoka kaskazini na umekaa mahali watu wakarepresent. Lazima ipigwe Mamongo, ipigwe Tukunyema, zipigwe nyimbo za Jambo Squad ndio utambua sasa hizi ndio nyimbo za Arusha. Umeona? Lakini kuna wasanii wengi hivi tuko nao nini wasanii wengi, lakini sasa ile kitu na kinaleta nani jealous kwa watu wengi. Kuna wasanii wenzetu kama sisi, kuna mtu sasa tulishakataliwa kuna video, msiweke watu fulani kuna show na sauti tukatumiwa. Mbona machizi wenu hawataki nyinyi muwepo? Umeona? Kwa hiyo sisi tulishazoea, bado hawezi kutushusha kivile. Sisi nyimbo tunaachia watu watufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii. Utakutana na Ba Msumbufu, Chali mtoto wa bibi, Odi Jambo, pale utapata vitu vingi ambavyo tunavifanya. Yeah.
Odi Jambo, nyie bado mnafanya vizuri zaidi na kila siku mnatoa nyimbo. Ni kitu ambacho nilikuwa naongea na Bamu hapo, labda kwa upande wako unahisi ni kwa nini Jambo Squad pamoja na kufanya vizuri kipindi hicho bado wanafanya vizuri, lakini upande wa matamasha mashabiki zenu wanalalamika mtaani, hatuwaoni Jambo Squad. Hii inatokana na nini? Labda kuna tatizo gani?
Labda mimi nijazie tu kwa Bamu hapo. Unajua sio mziki tu, kazi yoyote ile inakuaga ina majungu, ina changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo sisi kama Jambo Squad ni kundi ambalo linafanya vizuri Arusha na ni kundi ambalo linaiwakilisha Arusha vizuri tu. Na kama anavyoongea Bamu, hata matamasha kibao yanafanyika hapa. Wana play ngoma za Mamongo na watu wanaruka, wana play Matukunyema, lakini unaweza kukuta Jambo Squad hatupo kwenye list. Nafikiri hizi ni biashara za watu pia. Kama mtu akiwataka Jambo Squad, sisi tupo tunasikilizia, tunazidi kufanya vitu vizuri, tunazidi kuwakilisha Arusha yetu. Kwa hiyo Jambo Squad itabaki kuwa Jambo Squad, na pia Jambo Squad ina energy ya kutosha, ina power, bado ina hit song ambayo tukipiga ngoma tunaamsha watu. Kwa hiyo kama watauona umuhimu wetu, sisi tupo tayari kufanya kazi na mtu yoyote. Ila Bamu kuna kitu amekugusia hapo. Unajua bana, kuna figisu figisu ziko katikati yani. Kuna washikaji wengine ni machizi wetu kabisa tunakaa nao, wengine ni ndugu zetu kabisa, ni tumewasaidiaga. Umeona? Lakini unajua hata sisi zamani wakati tunavopewa mashow tunaulizwa kabisa, hivi hapo Arusha tumweke msanii gani na gani unaona anaweza kafiti hapo fresh. Sisi tunawataja labda mweke fulani, mweke fulani, mweke fulani. Hatuna jealous na mtu. Lakini sometimes sisi tumesha kutumiwa hata sauti kabisa mtu yuko kwenye kikao. Wanapendekeza Jambo Squad, lakini kuna msanii ambaye ni yani wa kwetu kabisa wa Arusha anakanusha, asema achana nao wale, achana nao wale, hamna kitu, sijui unajua ishuka hizo. Yani analeta tu maneno maneno mabaya mabaya yani kuhusiana na crew ili tusipate riziki, lakini riziki anapanga Mwenyezi Mungu na wanaelewa moto wetu. Wanaelewa moto wetu. Mimi nafikiri hofu tu, anaona wasanii wengine anaona kama akisimamishwa stage moja ya Jambo Squad atakalishwa, atafunikwa sana, anataka yeye ndo awe kipaumbele kwamba kuwakilisha, unajua zile. Lakini Jambo Squad ni Jambo Squad, Jambo Squad ni baba yao. Yo.
Figisu chukichuki kama hizo pia kwa njia moja au nyingine zimefanikiwa labda kuteteresha Jambo Squad kiasi fulani.
Hazijafanikiwa kihivyo. Of course pia sisi hatujatetereka kwa style hiyo, kwa sababu sisi tuna mambo mengi ya kufanya tofauti na muziki, tuna maisha yetu mengine ya pembeni ya kufanya, tuna mishe zetu tunafanya. Na ndio maana unatuona Mwenyezi Mungu anatusaidia, tuna shine kama hivi, tuna afya njema, tunamshukuru Mungu, riziki zinapatikana kwa njia nyingine tofauti na muziki. Kwa hiyo kutetereka hakupo. Lakini kinachotakiwa, kinachotuumiza zaidi ni kwa fans wetu. Kuna fans wanapenda Jambo Squad. Umeona? Wanakuja pale wanacheza tu nyimbo, lakini wanatamani hata watuone tukiperform, lakini hatuweki kutokana na issue fulani hizo nilizokuambia. Lakini nawaahidi tutaendelea kufanya vizuri.
Ni mtiririko tu, haina mkato, tutaachia ma hit song sasa hivi ni back to back. Back to back tu ndo dawa yao. Kwa hiyo sisi bado tupo, watufuatilie, waingie ma YouTube angalie mangoma, kama umeona tumeachia ngoma yetu hii Tai Chi, umeona. Na pia tuna mangoma kama sasa hivi tuna video nyingi sana tumezifanya. Si hatutaki kuachia audio kabisa sasa hivi. Baada ya hii na sasa hivi tunaachia kila baada ya mwezi tumepanga kuachia video. Kuna video ambayo iko ndani kabisa. Bado tunaiacha Tai Chi kidogo, na ni mwezi mmoja tunawaahidi watu tunaachia ngoma nyingine. Kwa hiyo watu watutegemee sana, hatutawaangusha, sisi tunawawakilisha nyie wana Arusha. Kwa hiyo msihofu. Unajua kazi huleta kazi, sio tutajituma. Labda penginepo mtu anaona hatuna hit song, hatuna ngoma mpya. Kwa hiyo ngoma mpya ndio hii. Kwa hiyo wategemee kutuona tu kwenye matamasha, wategemee kutuona everywhere.
Kwa upande wa Bamu Msumbufu, Jambo Squad mmeendelea kuwepo Arusha ni miaka na miaka sasa, lakini tumeona kuna baadhi ya wasanii ambao wameamua kwenda kutafuta ugali wao pale Dar es Salaam. Kwa upande wa Jambo Squad ni kwa nini imekuwa tofauti? Nyinyi mmeona home sweet home, inabidi tuendelee kubaki home, tuachie madude tukiwa Arachuga, A Town na vitu vingine kama hivyo.
Unajua kinachochangia Jambo Squad kuona hadi sasa hivi hapa, sisi tulipokelewa na watu vizuri. Tulipokea, kuna love tunaonyeshwaga na mitaa sana. Kwa hiyo hatuwezi kukimbia, sababu sisi Jambo Squad ni kundi ambalo limechukua tuzo, alijatoka nje ya Arusha, alijatoka sijui kurekodi da kufanya kitu gani. Sisi tumetokea hapa hapa, tumetoka Grandmaster pale, tumepiga Noise Maker pale, DX katupigia mikono na mikono ilienda hadi ikatingisha da na ikatingisha Tanzania nzima. Kwa hiyo sisi tunaona vitu ambavyo vote ambavyo tunaweza kuvipata kule tunavipata hapa. Ndio maana unaona Jambo Squad bado iko hapa na bado inao mashabiki wa ambao wako hiyo mikoa mingine. Yeah.
Okay, mbali na Tai Chi tukiwa tunamaliza maliza, nataka mniambie tu sasa mashabiki wajipange kwa kitu gani, labda Jambo Squad mbali na mziki wao kwa upande wa underground, kuna wadogo zenu kibao sana na nyinyi kama mabraza. Mipango kama hiyo pia imekaaje kuwapush madogo, au kwa sasa Jambo Squad bado inazidi kujitafuta yenyewe?
Mipango ipo na sio ya kusikilizia. Sisi tuna support machali kibao. Hata tuna msanii wetu mwingine na kuna dogo tunamsupport anaitwa Vevo Queen. Pia na yeye ana project zake tu, sema haijafikia wakati wa kuachia. Kwa hiyo watu wategemee sana. Na pia kwa yoyote yule ambao anajua na kipaji anaweza kufanya vizuri, asiogope kutuface, atufate, atu DM, aje Noise Maker wapi, atutafute, atatupata tu. Sasa hivi dunia imekuwa kijiji. Unaweza ukanicheki hata Instagram, ukamcheki Bamu nani Facebook wapi. Ukitukosa njoo kwa DX pale, ulizia kaka zangu wako wapi, utatupata. Nenda Grandmaster. So tutasaidiana, tutapeana mwiko, tusonge mbele. Yo.
Bamu Msumbufu, neno la mwisho kabisa kwa mashabiki wote wa Jambo Squad.
Mimi naona kikubwa niwaambie mashabiki wa Jambo Squad, mzigo huu hapa tumeuachia Tai Chi. Kwa hiyo wazidi kutupa support. Umeona, ujue pale we mshabiki wetu, we ni mtu muhimu sana kwetu. Kwa hiyo unapoingia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tuambie unaona labda Jambo Squad tunafanya nini, ama sio kama tusikiki, tunasikika ila watu hawafuatilii. Kwa hiyo tufuatilieni kwenye mitandao yetu ya kijamii, ingia pale YouTube, mjini YouTube. Alafu unajua nini kingine? Ngoma za Jambo Squad zinapatikana all digital platform. Yaani uingia kokote kwenye digital wako platform utaikuta ngoma Jambo Squad zinapatikana, na tunazidi sasa kutanua mabaa. Kwa hiyo ngoma zitakuja kubwa sana, featuring nyingi zinakuja mpya.
Mtu ambaye hajaitazama Tai Chi, sehemu elekezi ambayo anaweza akaenda akapakua pia akaishi nayo ni wapi?
YouTube. Tukutane pale YouTube pale, search Jambo Squad. Itakuletea ngoma ambazo ziko pale, Tai Chi iko juu sana. Yeah man.
Okay, mimi nimemaliza na wanangu Wachuga Manjere Machalia Ara waite Jambo Squad. Yaani hao walishatikisa kinoma, bado wanatikisa na bado wanafanya fresh. Lakini pia kama walivyosema bana, kuna kibao chao kipya kabisa kinaitwa Tai Chi, kiko pale mjini YouTube, wameanza na video. Chiripu hamna mwendo wa audio, ni mwendo wa kudondosha vyupa tu, au vipi?
Mimi naitwa Decob, ni Kiswahili TV. Pia kama bado hujasubscribe, ni time yako pia kuhakikisha unajenga uaminifu.
Kamekuja ghetto nikafunze tai chi. Tai chi, kamekuja ghetto nikafunze tai chi.
Tai chi. Tai chi.
Nimeka bando leo nachokoza chokoza madem. Wazungu wapo leo nachokoza chokoza DM. Meseji moja natuma kwa watu 10.
Kwa watu
Najifanya tajiri na sina sumni. Mara moja kanasa kaniomba teni, moyo kadunda kama nimepigwa ngumi. Mamongo manjere machaliara kimbao kimbao mbao kanene paka watu kunyema. Kanene paka watu kunyema. Kimbao mbao kanene paka watu kunyema. Ati kanene paka watu kunyema.
Nyama.
Mwe kula nyama nyamaza.
Sedere bidenge bidenge sedere ni full kinyula haina tagwera.
Mwe.